Tazama taarifa za KTN leo wikendi. Mshukiwa aliyenaswa hapo jana na maafisa wa idara ya upelelezi kwa makosa ya jinai DCI akisafiirsha dawa za kulevya zinazoaminika kuwa na aina ya heroin alizoficha ndani ya matunda kadhaa ya papai, sasa amekanusha kwa madai ya kuhusika katika biashara haramu ya dawa za kulevya. Joseph Ngendo Njau alinaswa hapo jana akiingia nchini kutoka nchini Uganda. Amechapisha picha kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter akidai kuwa yeye ni mwanaharakati wa kupambana na dawa za kulevya nchini, lakini polisi wanasema kuwa ametumia uanaharakati wake kuficha uhalifu anaofanya. Siraju Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Anaweza afford 15 million atupe.
Katika mahojiano ya kipekee na KTN News, Joseph Ngendo Njau ambaye bado yuko mikononi mwa polisi sasa ana hadithi tofauti. Anasema anasingiziwa uovu huu wa kuingiza dawa za kulevya kutoka nchi jirani ya Uganda. Hapo jana Ijumaa, maafisa wa upelelezi DCI walimnasa Joseph Njau akiwa na dawa hizi ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye matunda haya. Polisi wanasema dawa hizi zina thamani ya shilingi milioni 15. Polisi wanaamini kuwa amekuwa akiingiza dawa humo nchini kutoka nchi ya Uganda, ambapo amekuwa akizipokea kutoka kwa washirika wake wanaoaminika kuwa raia wa Uganda. Kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Joseph Ngendo Njau anajitokeza kama mtu tofauti. Anadai kuwa yeye ni mwanaharakati wa kupambana na dawa za kulevya. Hata amechapisha picha kadhaa zinazoonyesha akizuru baadhi ya shule kuwapa vijana mawaidha ya jinsi ya kuepukana na matumizi ya mihadarati. Na leo akiwa bado kizuizini, alijaribu kushikilia msimamo huo huo katika mahojiano ya kipekee na KTN News akidai kuwa polisi wanamsingizia. Polisi wanasema kuwa wamekuwa wakimtafuta jamaa huyu kwa takribani miezi 7.
Vile najaribu kusave watu waweze kuacha hizo vitu, napata vita, sababu wale nina deal nao ni watu matajiri. So wanakuwa wanaona mimi ninawaharibia biashara, sababu unajua nikisaidia mtu aweze kuacha madawa watakuwa wame lose customer. So wakaona njia ya kunizima ni hii.
Licha ya kujitetea, kilichomtia taabani ni kwamba alishindwa kufafanua kuhusiana na risiti mbili za nauli ya basi alizopatikana nazo. Na katika taarifa yao hapo jana, polisi wa kupambana na dawa za kulevya wamesema wanaamini alikuwa na mshirika wake wa kike.
Mi nimekuambia, nikuambie tena, nilibook ya kwenda peke yake. Si unaona ni ya kwenda peke yake? Ni ya kwenda peke yake. Na hakuna vile ati nilibook receipt mbili nikalipa mbili. So mahali alitoa ya pili, labda nina huko kwa maofisi, labda
That's why ndio nakuuliza, alikupea receipt zote mbili?
alinipatia receipt moja.
Oh, so the source of the other one. Juu umetoa receipt mbili.
Kwa sasa Joseph Njau Ngendo atasalia kizuizini hadi siku ya Jumatatu ambapo atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa mihadarati. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.